Kijiji chenu cha Mswakini, Mheshimiwa Diwani ni rafiki yangu mimi, tumekuwa tunazungumza mara nyingi. Ni kijiji ambacho kikitaka kufanya maendeleo na kuwa tajiri, kijiji hiki kitakuwa tajiri haraka sana. Na maana ya kuwa tajiri ni pamoja na kupokea wawekezaji ili ajira zinazotengenezwa na wale wanaokuja kuwekeza zifaidishe watoto wetu. Nasema hivyo kwa sababu msije mkashangaa kule Karatu mkaona maisha ya kwenu na Karatu tofauti. Karatu anapokuja mwekezaji wanampokea, wanampa masharti. Na sisi Monduli, naomba niwaambieni siri moja. Mmepata bahati ya kuwa na viongozi wawili wakubwa walikuwa wanawasaidia sana. Hebu mwapigie makofi viongozi wetu, Mzee Sokoine na Mzee Lowassa. Sasa sijui kama atakuja tena na mwingine hapa hapa kuwa waziri mkuu, sijui. Hiyo barabara mnaweza mkageuza sehemu mkasema hapa sasa patakuwa pa kuchoma nyama za Kimasai. Uchomaji wa nyama hapo, mkatengeneza senta kubwa tu kwamba hapa sasa na sehemu ya kupaki malori. Wale wanaosafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na Dar es Salaam kwenda nani, mtaona. Yaani kuanzisha kijiwe pale, nimeona kuna wadada mabinti pale wanauza mayai pale, mkapakuza pakawa ni sehemu ya kuingiza fedha. Kijiji kikiwa kinaingiza pesa milioni labda 100 kwa mwaka kutokana na wawekezaji labda 10 au 5, 100 au 200. Maana yake ni kwamba hamtapata tabu. Yaani hakuna mtu atakufuata kukudai 10,000. Kwanza uko tayari kumwambia bwana, kwa mtolea hata maneno tu makali kwamba mimi sio 10,000. Sisi tumeshafika mbali sana. Kwa hiyo leo nimekuja pia kutoa elimu kwamba kijiji hiki, halmashauri ya kijiji mko hapa. Hebu muite wataalamu wa mipango muwasaidie wananchi hawa. Na sio lazima mwekezaji atoke nje. Mwekezaji mwingine anaweza kutoka humu humu ndani. Kwa hiyo kijiji hiki ninaamini baada ya miaka kadhaa, na mimi nimesema hili nitawasaidieni. Watu wa ardhi wako hapa. Wako hapa watu wa ardhi. Kuwapimieni eneo kupata hati. Ukishapima eneo ukapata hati tayari, ile tayari ni fedha. Unamleta mtu bwana, unataka eneo, chukua hati hapa. Sababu siku hizi watu wanaogopa kununua maeneo ambayo hayajapimwa. Unanunua leo, kesho tayari mgogoro umeshaanza.